Miongoni mwa vilio vikubwa hapa nchini ni ajira. Ajira, ajira, ajira. Ilivyo bahati, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu, na pale ambapo naona kuna uhitaji mkubwa katika baadhi ya maeneo, basi kinachotokea ni kutangazwa kwa ajira. Lakini swali la kujiuliza, ajira zikitangazwa wanazipatia wapi hao ambao wana uhitaji wa hizo ajira? Ipo secretariat maalum kwa ajili ya kuchakata ajira hapa nchini. Unapataje ajira? Lazima ufate michakato hii kutoka kwenye secretariat hii maalum kwa ajili ya ajira. Na hapa studioni tunaye mhandisi Samuel Tangue, huyu ni mkuu wa idara ya TEHAMA, secretariat ya ajira. Mhandisi, karibu sana.
Asante sana, nimefarijika kufika.
Karibu. Lakini pia tunaye Innocent Bomani, huyu ni kaimu katibu wa secretariat hii ya ajira. Innocent, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
Swali la kwanza ni lile lile.
Karibuni sana.
Hivi secretariat ya ajira ndio Ajira Portal? Maana huku mtaani sisi tunaelewa hivyo. Innocent, utueleweshe kwanza katika hilo.
Ajira Portal ni sehemu tu ya mfumo, lakini Secretariat ya Ajira ni taasisi. Taasisi ambayo ina mifumo ukiwepo huo wa Ajira Portal.
Aha.
Yes.
Na inafanyaje kazi?
Okay. Ajira Portal ni mfumo ambao unaruhusu waombaji wanaoomba kazi kwenye taasisi za umma, mashirika ya umma, serikali kuu pamoja na halmashauri.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa ili tuelewe vizuri, tuambie pia kuhusiana na secretariat ya ajira ni kitu gani hasa na pengine mnajishughulisha na vitu gani?
Secretariat ya Ajira kimsingi ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria sura ya 298 ya utumishi wa umma, ambayo kazi yake haswa Secretariat ya Ajira ni kuendesha michakato ya ajira. Kwa maana gani? Kuendesha michakato yote kuanzia mwombaji anapoomba nafasi za ajira ili aweze sasa kupata nafasi hiyo ya ajira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi serikali, kwa maana ya Secretariat ya Ajira, ndio tumepewa hilo jukumu la kuendesha hiyo michakato, kuwapata hao watu na waweze kuingia kwenye utumishi wa umma, kwenye taasisi mbalimbali za umma.
Sawa sawa. Hakika. Sawa sawa.
Yes.
Sasa nilianza hapa kwenye maongezi yangu kwamba tumekuwa tukizungumza sana ajira, ajira, ajira. Serikali ikiamua kutoa nafasi za ajira, pengine mtu anaweza akajiuliza nitafikaje sasa kuwe kuajiriwa?
Naam.
Zamani ilikuwa tunajikusanya tuanze kupeleka CV moja moja na nini na nini, lakini siku hizi
Na tutakutana mpaka uwanja pengine wa Taifa tujazane pale kwa ajili ya kutafuta hiyo ajira.
We jigo, najua enzi zako, mimi sijapitia huko.
Hii juzi tu.
Hapana, hiyo ni enzi. Lakini sasa tunaye mkuu wa idara ya TEHAMA pale Secretariat.
Sawa.
Labda mtuambie kwa sasa hivi ni rahisi kiasi gani mtu kupata ajira kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA? Kabla ya kwenda kuiangalia sasa mifumo yenyewe ambayo ndio tunaitumia kwa ajili ya kupatia ajira.
Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Mtangazaji, naitwa Balkis.
Nakushukuru Balkis. Kwanza wakati tumeanza tulikuwa na hatua kwa hatua.
Ndio.
Kama unavyofahamu taasisi yetu imeanza miaka 14 iliyopita.
Sawa.
Wakati ambapo matumizi ya magazeti, radio na TV ndio ilikuwa inatumika kwenye kuhabarisha umma.
Ndio.
Kwa jambo la kwanza sisi ni kuhakikisha taarifa za uwepo wa nafasi za ajira zimewafikia Watanzania kote nchini. Na hapa tumefanya vizuri kidigitali, ambapo licha ya kutumia tovuti yetu ya ajira www.ajira.go.tz, lakini pia tumefungua akaunti rasmi za taasisi kwenye mitandao ya kijamii ambako vijana wengi wanapatikana.
Okay.
Lakini pili, tunazo bulk SMS ambazo huwa tunawatumia vijana ili waweze kuona nafasi za ajira ambazo zinatangazwa serikalini. Na baada ya hapo sasa vijana wanapoona yale matangazo, tunao mfumo wetu kama ulivyoanza kuzungumzia wa Ajira Portal, ambao ule mfumo unamfanya kijana kwanza ajisajili ndani ya mfumo wenyewe. Anapojisajili anaingiza taarifa zake, na pale ambapo nafasi ile ambayo yeye ana sifa anapoiona anaweza akaomba. Na wakati anaingiza zile taarifa zake anaingiza ni mara moja tu. Baada ya hapo anaweza akaomba kirahisi kupitia mfumo wetu. Lakini mfumo mwanzoni ulikuwa unapatikana hadi ukae kwenye kompyuta.
Ndio.
Lakini sasa tumeujengea application yake kwa sababu teknolojia imehama, ambapo kwa vijana ambao wana simu hizi za kawaida za Android ama iOS, akiingia pale kwenye Play Store ama App Store anaweza akadownload ile mfumo wetu wa Ajira Portal, ambapo anaweza kupata huduma zetu atakiwa kwenye anasafiri ama akiwa nyumbani amekaa, anaweza akatupata Lakini Kwa wale ambao hawana simu janja hizi, bado na yeye anaweza kupata taarifa za uwepo wa ajira na akaweza kuomba kwa kubonyeza kile kikoa cha nyota 152 nyota 00 leli.
popote pale.
Akienda option ya tatu inahusu masuala ya ajira na utambuzi. Akienda pale yeye ataenda moja kwa moja, utamwelekeza mpaka hatua ya mwisho, na pale ambapo tumetangaza nafasi za ajira anaweza akaomba zile ajira.
Mimi naomba niendelee kujaribu hapa. Umesema nyota
152
152 nyota
00 leli
00 leli kwa mitandao yote.
Kwa mitandao yote.
Okay. Okay, namba Tatu, ajira na utambuzi.
Ile namba tatu.
Ajira, orodha ya postcard. Mnataka kuona eh? Director bwana anataka kuona. Sasa sijui kama unaweza kuona hadi hapa. Maandishi yangu ni madogo sana kwa ajili ya macho yangu, lakini unaweza uka namba moja hapa nimeingia ni ajira. Welcome to Tanzania Government Recruitment Menu. Namba moja kusubscribe na namba mbili ku unsubscribe.
Anapo subscribe namna hiyo, maana yake pale ambapo tunatoa matangazo yanayohusiana na taaluma yake, yeye anaweza akapata taarifa kupitia kwenye simu yake. Na anapopata sasa anakwenda kuomba kazi kupitia mfumo wetu wa Ajira Portal.
Nice.
Okay.
Nice. Kwa nini tumefika huku Innocent? Yaani uhitaji huko kwa kiasi gani, kiasi kwamba mmempelekea mwenye uhitaji huduma mpaka alipo na muda wowote anaotaka anaweza kufikia?
Kwanza kimsingi tumefika huko kwa sababu nyingi.
Ndio.
Lakini zipo sababu kubwa ambazo zinatupelekea kufika huko.
Sawa sawa.
Kwanza ni kuwasogezea huduma.
Ndio.
Wale ambao wanahitaji hiyo huduma, kwa maana ya waombaji kazi. Lakini pili ni kuondoa shida ambazo zilikuwa zinawakumba kwa sababu tulikuwa tunatoa kwenye magazeti.
Ndio.
Sasa gazeti likitolewa leo, kesho ina maana kulipata wewe mwombaji inakuwa ngumu. Kwa mfano, uko kijijini, sehemu ambapo upatikanaji wa magazeti unakuwa mgumu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kidogo
kwetu kule Oljoro.
Yes, kwamba mpaka uweze kulipata lile gazeti na uweze kuomba kwa wakati inaweza ikawa ni tatizo kidogo.
Okay.
Lakini pia shida nyingine ambazo zinapelekea watu tufike huko ni kwamba inawarahisishia kuwaondolea gharama waombaji kwa sababu ni bure. Sasa hii ya kwenda kununua gazeti ni gharama, japo inaweza ikaonekana ni ndogo, lakini ni gharama.
Ndio.
Kulipata yawezekana usafiri ukalipata sehemu ambako linapatikana. Lakini kwa njia hii ya kidigitali, kwa maana kwa kutumia hii mifumo inarahisisha sana na inawafikia. Na uzuri ni kwamba inaenda kwa kutumia aina zote za simu ambazo mtumiaji anaweza kutumia.
Naam.
Hata kama ni hizi ambazo zenye uwezo mdogo kwa maana ya kitochi, ili mradi tu Kiswaswadu.
Kiswaswadu.
Ili mradi tu ameshajirejista, basi ataweza kupata taarifa sahihi kabisa na kwa wakati, na anaweza kufanya maombi yake kwa wakati na ni bure.
Sawa sawa.
Yes.
Ndio, kwenye ajira kuna watu wawili.
Mwajiriwa na mwajiri. Sasa mwajiri ni serikali, lakini serikali ni pana. Ninyi sasa kama Secretariat ya Ajira, mfumo upi ambao unatumika kutoka katika idara husika ambayo kuna nafasi ya ajira pale kuwafikia na kuitangaza sasa ili wanaoajiriwa waweze kuiona?
Sawa sawa kabisa. Nashukuru. Kwanza kimsingi nafasi za ajira zinapotolewa ni kwamba ni mchakato. Ni mchakato ambao kwamba serikali hutoa vibali kwa waajiri mbalimbali. Inapotoa hivyo vibali kwa waajiri, Sekretarieti ya Ajira pia hupata, kwa maana kwamba hupewa taarifa hiyo ya kibali kwamba taasisi X imepewa kibali cha kuajiri watumishi kadhaa wenye kada hizi na hizi na hizi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapata taarifa na mwajiri anapata taarifa. Jukumu la Sekretarieti ya Ajira ni kuwasiliana na mwajiri immediately tunapopata kibali, kumjulisha kwamba tumeshapata kibali cha kwako. Kwa hiyo sasa tunahitaji zile requirement za nafasi husika kulingana na miundo ya taasisi yako. Akishaiwasilisha immediately, tunaendelea sasa kufanya michakato kwa maana ya kwamba kuandaa tangazo ili liweze kwenda hewani kwa wale wanaoomba nafasi za ajira.
Okay.
Kwa hiyo ni ushirikiano kati ya Sekretarieti ya Ajira pamoja na mwajiri baada tu ya kupata kibali kutoka utumishi. Kwa hiyo waajiri wote wanapopata vile vibali, basi na sisi Sekretarieti waga tunapokea vile vibali na ili kuweza kuandaa sasa matangazo kwa ajili ya kupeleka kwa waombaji.
Sasa turejee kwako Mhandisi Samuel.
Yes.
Hii mifumo iko mikononi mwenu.
Yes.
Watu wa TEHAMA, TEHAMA ndo mambo yenu. Inatokea kuna wakati ambao unatokea watu wanapata changamoto za kutumia hii mifumo, na endapo mtu anapata changamoto yoyote, ni nini ambacho anatakiwa kukifanya ili aepukane na changamoto hiyo?
Okay, nashukuru. Kwanza changamoto zipo, na kabla sijajibu swali lako, labda tu nikumbushe wakati mchombezaji anaanza pale alisema sasa tunaona tunawaita maeneo mengi mengi na nini. Niseme tu kwamba sasa tumejenga mfumo wa kidigitali utakaowezesha vijana kufanya usaili jirani na maeneo wanakoishi.
Ndio. Okay, tofauti na ile ambayo ni
Ukiachilia mbali mfumo, yes, tofauti na mfumo wa Ajira Portal. Mfumo wa Ajira Portal kazi yake ni kuomba, alafu tukachakata yale matangazo na baadaye tukawaita wale wenye sifa.
okay. Ndio.
Sasa wale wenye sifa zamani tulikuwa tunawaita si labda kwenye kumbi za vyuo vikuu.
Nishawahi kuitwa chuo pale Temeke.
Ehe, ulishawahi kuitwa eh? Sawa.
Siwezi kuhadisia.
Sasa hivi tumejenga okay.
Tulikuwa watu zaidi ya 13,000 pale. Alafu taasisi yenyewe ilikuwa inataka watu 4.
Kama unavyofahamu sasa, kwa kuwa Watanzania wengi wanahitaji ajira kufanya kazi ndani ya serikali, kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwao kufika kwenye hivyo vituo ambavyo umevisema.
Sio mchezo. Ndio.
Kwa sasa tumejenga mfumo wa kidijitali unaojulikana kama Online Aptitude Test System, mfumo ambao utawezesha vijana hawa kufanya saili katika vituo jirani na maeneo wanakoishi.
Oh, okay.
Maana yake kama umesema Babati, Oljoro,
Oljoro.
Oljoro.
maana yake kama kuna kituo chetu pale Oljoro, basi utafanya pale pale, ulazimiki kwenda hata Arusha mjini.
Okay.
Na tunavyo vituo maalum na tumekwisha anza toka mwezi Aprili mwaka huu na tunaendelea na hivyo kuondolea adha wa Tanzania waliokuwa wanaipata ya kuja kwenye vituo, kwa sababu walikuwa wanaingia gharama kubwa kusafiri, lakini pili malazi, mahala pa kulala. Kwa jambo hilo tumeliondoa Sekretarieti ya Ajira, na kama tukipata muda tutalielezea vizuri. Sasa changamoto za utumiaji wa mifumo zipo, na sisi tayari tunayo call center yetu ambayo wanaifahamu.
Ndio.
Ukienda kwenye mfumo wa Ajira Portal ipo namba ya simu ambapo wanapopiga simu kulingana na changamoto yake kijana tunaweza kumtatulia moja kwa moja. Kwa changamoto nyingi yawezekana ameshindwa kujua namna gani, kwa nini mfumo unamzuia asiombe, labda tutaangalia sifa na vitu vingine.
Sasa.
Lakini kama ameshindwa kuingiza vitu maalum ambavyo tumehitaji afanye, basi anapopiga kwenye call center yetu tunaweza tukamhudumia na kuweza kuondoa changamoto yake.
Hapo kwenye huo mfumo mpya wa kusaili hapo. Maana yake kama nipo Kigoma nafanyia usaili nikiwa Kigoma.
Tena Kigoma Kasulu.
Sio Kigoma mjini.
Sio Kigoma mjini.
Au Kakonko.
Au Kakonko.
Okay.
Ili mradi tu kuna kituo wezeshi ambacho sisi tumekibaini na bado tuendelea kuvibaini vituo vyetu.
Maana hiyo kuna hatua zaidi ya 1000 zilizopigwa kutoka kwenye kufanya tu application kupitia mtandao, lakini pia na usaili unakufuata huko uliko.
Unakufuata huko uliko, na faida yake kubwa iliyopo ni kwamba hata yale matokeo ya usaili utayapata siku hiyo hiyo.
Okay.
Kwa sababu mfumo utasahihisha ule mtihani, tofauti na awali ambapo serikali ilikuwa inaingia gharama kubwa za kusahihisha yale makaratasi ya usaili. Lakini sasa unapofanya usaili wako wa kidigitali, basi tegemea majibu yako yapate ndani ya muda mfupi toka umemaliza usaili wako Kidigitali.
Kidigitali. Yeah, umetuma maombi ya kazi kidigitali, umefanyiwa usaili kidigitali na unapewa majibu yako ya usaili kidigitali, alafu utarajie kwenda ukafanye kazi bila digital system? Haiwezekani. Lazima pia ukafanye kazi kidigitali.
Na mashaka kidogo, mfumo huu uko na usalama kiasi gani wa kuepuka udanganyifu hasa wa kufanyiwa
Mponda, ushasikia ni kidigitali.
mtihani?
Ukichukua tu ukiweka pale, huyu kakopi 70%. Ndio mambo ya digital hayo.
Mashaka ulionayo wewe ndio mashaka walionayo Watanzania walio wengi. Lakini tuko hapa kuondoa mashaka hayo.
Sawa.
Kwanza, yule ambaye anaitwa kwenye chumba cha kwa ajili ya usaili ni yule ambaye aliomba nafasi ya kazi kupitia mfumo wetu wa Ajira Portal. Lakini hatua ya pili, unapofika kwenye kituo cha usaili jirani na unapoishi, maana yake ni kwamba tunao watu ambao watakukagua kuthibitisha kwamba ni wewe. Kwa hiyo tutakukagua vyeti vyako, kitambulisho na wewe mwenyewe. Kwa hiyo pale tunashirikiana sisi na ofisi za ukuu wa mikoa.
Okay.
Tatu, unapoingia kwenye chumba cha usaili umekaa kwenye kompyuta yako, ndipo tutakapokuambia sasa uingize ile tunaita link ya kwamba sasa utatumia kitu hiki kuweza kuingia kwenye mfumo wako. Hicho kitu ama hiyo linki haitakuwa inajulikana kabla ya usaili, na wakati ule umeweka kwenye kompyuta yako, sisi tutakuwa tumesha kunyang'anya vitendea kazi vingine vikiwemo simu na kompyuta nyingine, kwa sababu utatumia kompyuta yetu. Lakini nne, unapoingia kwenye ule mfumo pale, yule ambaye yuko nje ukitamani kumpa naye aweze kuingia, hataweza kuingia tena, kwa sababu mfumo wetu na kutambua mtu mmoja tu anaingia pale.
Okay.
Kwa mashaka kwa kiwango kikubwa Vijana watoe na hayapo, na usalama umelindwa kwa kiwango kikubwa.
Hayapo. Sawa, sisi tunawashukuru sana, hakika ni kazi nzuri ambayo mnaifanya Secretariat. Kwa hivyo maombi ambayo yametumwa hivi karibuni kwa nafasi za ajira zilizotangazwa, maombi yako kwenye mikono salama.
Maombi yako kwenye mikono salama.
Sawa sawa.
Mikono salama kabisa. Bila shaka yoyote ile.
Sawa.
Ndio.
Sisi tunawashukuru sana na tunawatakia majukumu mema kule Secretariat. Na twende sasa kwenye AI kule, ndo dunia si ndio inaenda?
Ndio tunaelekea huko. Lakini moja kubwa ambalo nilitamani Watanzania walifahamu ni kwamba sasa wewe utajuaje kwamba unafanyia usaili Dar es Salaam ama Morogoro ama kituo fulani. Hili ni jambo ambalo nilidhani vijana wanaomba kazi ama wadau wetu wa ajira walifahamu kwa haraka haraka kwamba ili uweze kukufahamu, kwa sababu vijana wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wanapaswa waingie kwenye akaunti zao za mfumo wa Ajira Portal, eneo la personal details, zile taarifa zao binafsi, na aende eneo la physical address, current physical address. Pale anaposafiri kwenda mkoa mwingine au kituo kingine tofauti na kule alikokuwa, aingie kwenye akaunti yake aweze kubadilisha eneo la current physical address, aweke kule aliko, hata kama hana anwani, yeye atuwekee tu Mtwara namna hiyo, ama aweke Singida ama aweke Manyara. Basi wakati ule umefika, mfumo utamtambua kwamba yuko mahala fulani na yeye hatapata usumbufu kwa ajili ya kufanya usaili. Lakini kingine ni kwamba hata kama amesahau kituo chake kwa bahati mbaya, bado ataweza kufanyiwa usaili kule kule aliko bila usumbufu wote.
Sawa sawa.
Vizuri.
Hivi Ajira Portal mnaruhusu kubadilisha zile nani? Zile picha, zile profile picture mnaturuhusu kubadilisha? Maana yangu ile aisee mkiona.
Ile ni akaunti ya kwako. Kwa hiyo chochote unaweza kukifanya kwenye akaunti yako.
Aha.
Ikiwa ni pamoja na kubadilisha picha.
Hilo jambo la muhimu sana.
Umeogopa kutotambulika?
Hawezi kunijua. Wakiniona unamjua yule Esther. Sasa ame establish.
Jamani, sisi tunawashukuru sana. Tulikuwa na Mhandisi Samuel Tanguye, huyu ni mkuu wa idara ya TEHAMA pale Secretariat ya Ajira, lakini pia tulikuwa tuna Innocent Bomani, huyu ni kaimu katibu wa Secretariat ya Ajira. Tunawapongeza sana, hakika ni kazi nzuri ambayo mnaifanya. Karibuni sana na tunawashukuru kwa kuibless alasiri ya leo.
Shukrani.
Tunashukuru sana.